Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Mahakama ya Umoja wa Mataifa imeamuru serikali kumradhi ya Uingereza kurejesha udhibiti wa kisiwa cha Chagos kwa taifa la Mauritius. Baadaye tamasha kubwa zaidi la filamu barani Afrika la ng'oa nanga huko Ouagadougou, Burkina Faso. Kisha simu janja ina mamia madini, lakini ni chache ambazo hutengenezwa upya na wakati wote hutumia simu janja ulioacha kutumia. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masalam, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, twende kazi. So dakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Mapambano ya fedha za Zimbabwe yanaendelea baada ya miaka ya uhaba na mfumuko wa gharama ya maisha. Sasa wana fedha mpya. Hebu tuangalie mabadiliko yaliyofanyika kwa pesa zao. Dola ya Zimbabwe ilikuwa sarafu rasmi mpaka mwaka 2009, lakini thamani yake iliendelea kudidimia. Kwa wakati mmoja ilikuwa mbaya sana mpaka kulikuwa na noti ya kueleza hali hiyo ya dola trilioni 1 ambayo ndo hii 100 ambayo ndo hii. Pia kulikuwa na vifungo kutoka kwa benki ya hifadhi ya Zimbabwe, lakini pia haikusaidia walivyodhania. Zimbabwe sasa inaonekana kuwa wazi kwa wazo la kuacha dola ili iwezekane na kuweza kuunganisha vyote vinavyounganishwa na sarafu mpya inayoitwa RTGS. Lakini wafanyabiashara wana maoni tofauti. Hebu tumsikie Godfrey Chichani, muuzaji wa sehemu za gari nchini Zimbabwe.
Siku hizi watu wanapata RTGS kama mishahara yao, wanapata dhamana, na wakati tunapobadilisha kwa rand na dola za Marekani, hakuna chochote tunachokipata. Tulipoanza ilikuwa ni zama za dollarization na tulikuwa tunatumia sarafu nyingi zaidi ya rand na dola za Marekani. Biashara ilikuwa inapita vizuri sana. Kulikuwa na hakuna haja ya kufanya mahesabu yoyote, watu walikuwa wakija na kununua, na kisha tulikuwa tunatumia forex kwenda na kununua vitu vyetu kwa sababu tunapata vitu hivi kutoka Afrika Kusini. Nadhani tunapaswa kujaribu njia hii ya kupitisha rand. Nadhani kama tunaweza kutumikisha rand ya kutoka Afrika Kusini hadi wakati ambapo kila kitu kitakuwa imara, basi wakati huo ndipo tutaweza kuanzisha fedha zetu wenyewe.
Produce our own currency.
Tukisonga mbele ni kwamba tuelekeze macho yetu huko Ouagadougou, Burkina Faso, kunakoandaliwa tamasha kubwa la filamu. Tamasha hilo limewavutia watengenezaji filamu hawa 4,500 ambao wanakungamana hapo, watu 100,000 wanaohudhuria, huku zaidi ya filamu 450 wakionyesha ama wakionyeshwa kwa kipindi cha wiki moja kutoka barani Afrika. Tuzo kubwa katika tamasha hilo ni Golden Stallion ya Yenga, tuzo ambazo hazijawahi kushindwa na mwanamke. Sasa filamu 20 zinamenyana katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo. Baadhi ya walio katika mchujo wa finali ni Mkenya ambaye anajulikana kama Wanuri Kahiu aliyetengeneza filamu ya Rafiki iliyokuwa na maudhui ya jinsia moja iliyopigwa marufuku nchini Kenya. Sasa filamu nyingine kutoka Ghana, Keteke, pia inawania katika kinyang'anyiro hicho. Fedha zipo katika utayarishaji wa filamu. Sasa kulingana na takwimu za African Film Report mwaka 2018, filamu barani Afrika zina uwezo wa kuzalisha takriban dola bilioni 1.5 hadi bilioni 2. Afrika Kusini na Nigeria ikichangia jumla ya dola milioni 500. Mwandishi wa BBC Victoria Wokunda yupo mjini Ouagadougou, mji mkuu wa Burkina Faso, kufuatilia tamasha hili na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa na miaka 50, tamasha linaloandaliwa hapa Ouagadougou limewaleta pamoja watengenezaji filamu kutoka kote barani Afrika na kwingineko ili kusherehekea tasnia hii. Tunataka kujua mabadiliko yaliyochangiwa na FESPACO katika muda huo.
At its 50th is something that is really important.
Kufikia miaka 50 ni jambo la muhimu sana.
It's still the hub.
Hiki bado ndio kitovu cha filamu Afrika, ingawaje kuna mambo mengine ya kuvutia yanaendelea, tukio hili bado huwapa nguvu wadau wa sinema.
It's still the central hub of African cinema, although there are a lot of other interesting things going on, and it's a massive hub, and it still energizes African cinema.
Like anyone else who's been around this long,
FESPACO imekuwa na faida zake na vile vile changamoto zake, hususan kuhusu fedha za bajeti na uongozi wake. Lakini wapenzi wa filamu wako hapa kusherehekea mojawapo ya tamasha maarufu zaidi barani, ikiwa na mada ya historia na mtazamo wa siku za usoni wa sinema za Afrika.
of African cinema, as this year's theme, African film is definitely on the ticket.
Kama ilivyo ada, tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora watupe kauli zao kuhusiana na changamoto wanazopitia wakati wanapouza vipindi au filamu zao kwa umma. Hizi ndizo kauli zao.
Sanaa hapa nchini Kenya inafananishwa sana na sanaa ya kimataifa, nchi kutoka ng'ambo, watu ambao wameanza kufanya sanaa wakati mrefu sana. Hilo ndilo jambo ambalo linafanya pia usanii hapa nchini huchukuliwi kama biashara, kwa sababu ukiangalia kwa sasa ni watu kidogo sana ambao wako tayari kuwekeza hela zao ili wapate faida. Hiyo imani katika industry haiko, kwa sababu hatuchukuliwi kama tuko serious vile.
Lack of consistency to put my content out there, juu hakuna do. So unangojea funding, unangojea agencies call out for content and for scripts. You pitch it, hopefully you win and you push your content out there. Juu filamu ni expensive, kushoot Kenya ni expensive. And apart from probably Machakos, gava haija make it easier to shoot in Kenya.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani imezidi kuporomoka na kufikia kiwango cha chini zaidi katika miaka mitatu iliyopita. Katika baadhi ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni mjini Dar es Salaam, dola moja ya Marekani inauzwa kwa zaidi ya shilingi 2400 ya Tanzania. Je, kama wewe ni mbongo unaathirika kivipi? Huku matokeo ya uchaguzi nchini Nigeria yakiwa yametangazwa katika theluthi moja ya majimbo katika taifa hilo au kura milioni 5.5 tu, Rais Muhammadu Buhari anaonekana kuongoza kwa kura chache zisizozidi 300,000, lakini mpinzani wake wa karibu Atiku Abubakar anapinga kwa madai ya kukosa uwazi. Mahakama ya Umoja wa Mataifa imeamuru serikali ya Uingereza kurejesha udhibiti wa kisiwa cha Chagos kwa taifa la Mauritius. Uingereza inadaiwa kutoa umiliki wa kisiwa hicho baada ya Mauritius kutoa uhuru na kuwatimua zaidi ya wakazi 2,000 hadi Mauritius na Ushelisheli katika miaka ya 70. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye uchumi wa michezo ya kusisimua. Tuko nchini Mauritius kufahamu mengi. Tukiangazia taarifa zingine ni kwamba kufunguliwa kwa kongamano kubwa zaidi duniani la teknolojia inayoambatana na simu janja la MWC Barcelona lilishuhudia mashindano ya makampuni ya simu, kila mmoja akionyesha kile anachodai ni mtindo mpya wa simu ambazo zinaweza kukunjwa kwa mikono. Samsung ilianza wiki jana kwa kuzindua simu yake ya bei ya takriban dola 2,000 ikifuatiwa na kampuni ya Uchina ya Huawei na simu yake ya dola 2,600. Ukubwa wa Huawei kwenye soko la simu duniani ni asilimia 14.8, na huku Afrika hali ikoje? Sasa mwishoni mwa mwaka 2018 simu milioni 52.6 zililetwa barani kutoka ng'ambo. Zaidi ya asilimia 30 zilitoka kwa mtengenezaji wa simu ya Tecno na Infinix na wala sio Huawei au Samsung ambao hutengeneza simu na zinanunuliwa zaidi kwingineko duniani. Aina nyingi ya simu zinatarajiwa kuzinduliwa huko MWC Barcelona. Ukitafakari iwapo unahitaji simu mpya, ushawahi kujiuliza vifaa vinavyotokana na simu yako hiyo nzee huenda wapi? Tazama.
Huenda ikawa simu yako ilitengenezwa Uchina, lakini ina ulimwengu mzima ndani yake. Simu janja huwa na takriban madini 60 kutoka mataifa mbalimbali. Madini hayo ni vyuma vya thamani kama vile dhahabu, fedha na platinamu. Kwenye betri kuna lithiamu na kobalti.
Cobalt is pretty valuable.
Kobalti ina thamani kubwa. Hiyo inamaanisha kwamba kuna mapato kwa jamii inayochimba madini hayo, na hili nalo huzua mizozo.
Asilimia 60 ya kobalti inayopatikana duniani kote hutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kumekuwa na ripoti za ufisadi na watoto kutumiwa katika uchimbaji migodi.
Like a mobile
Kama tunataka simu ambayo sio lazima kuchaji kila siku, inamaanisha lazima betri iwe kubwa kidogo, na hiyo inamaanisha kutumia kobalti nyingi zaidi.
Na hilo silo swala pekee ambalo linawapa hofu wanaharakati wa Greenpeace.
The elements in your smartphone
Vifaa vilivyoko ndani ya simu janja yako vinatatiza kwa namna tatu. Kwanza ni uharibifu wa mazingira wakati wa uchimbaji, maisha mafupi ya simu zenyewe, na mwisho wa siku ni vifaa vichache tu ambavyo hutengenezwa tena upya.
recycling actually going on.
Makampuni ya teknolojia yanajaribu kujipatia sifa za uhifadhi wa mazingira. Daisy ni roboti la hivi karibuni zaidi la kampuni ya Apple na linaweza kuharibu simu 200 za iPhone katika muda wa saa moja. Apple na Samsung zinasema zinaweka juhudi za kutumia bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa upya katika simu. Mwaka jana pekee, zaidi ya simu janja bilioni 1.4 ziliuzwa. Na ni bayana kuwa juhudi zaidi zinahitajika kukabiliana na changamoto inayotokana na vifaa vilivyochakaa.
Uchumi wa michezo ya kusisimua unakuwa kote barani Afrika na sasa sio jambo linalopendelewa tu na wataalam. Mwanahabari wetu Jill Kirungi anashiriki michezo na anatupatia taslifu kamili.
Ni nini kilikupa motisha ya kufanya kazi hii?
I chose this work because I don't like to work.
Nilichagua kazi hii kwa sababu sipendi kufanya kazi ofisini, siwezi kukaa bila kazi na napenda kuwa pamoja na watu. Ninapenda michezo kwa sababu kila wakati unatembea. Afya yako ni nzuri kwa sababu unajihusisha na michezo kila siku. Unakutana na watu mbalimbali, unajifunza kutoka kwao na pia nao wanajifunza kutoka kwako. Na wakati mwingine mnabadilishana tamaduni.
It's one exchange of culture sometimes.
Je, ni vidokezo vipi ambavyo unaweza kumpa mtu yeyote ambaye angependa kufanya kazi hii?
To be always on time.
Ni lazima ufike kwa wakati kila siku. Kitu cha pili ni kuwa mwajibikaji. Kitu cha tatu ni kuwa mwaminifu. Kidokezo cha nne, unahitaji kuwa na ujasiri. Na kitu cha tano ni ukitaka kitu unahitaji kukifanyia kazi ili kukipata. Hakuna kisichowezekana maishani.
Possible in the life.
Ukiniita Lynace Mwashighadi nitaitika, nipate katika Lynace M katika Twitter handle yangu. Mie ni Lynace Mwashighadi, alamsiki.